Sitaki kusema ya kwamba ati hakuna shida tumepata. Hii ni kama ile mradi yako unaanza. Unaanza shop hapa Kawangware. Unakuta umeanza, umeweka nguo, saa zingine moto imekupata, ile nguo zimechomeka. Ama unakuta wateja hawajakuja, unaenda at a loss. Ama unaanza mradi wa kuku, asubuhi unakuta kuku moja imeanguka, ingine imekufa saa 10. Pia sisi kama serikali tunasema ndio, kunaweza kukakuwa kuna changamoto iko, lakini sio kusema tumelala tu bila kutatua zile changamoto ziko kwa system. Unakuta saa zingine umeshindwa labda kuupload dependents wenye unafaa wakuwe wako pale kwa SHA. Saa zingine umeenda ile hospitali yenye sio contracted, na kama haina contract hawataweza kulipwa na SHA. Sasa unaona changamoto inakuwa mingi kiasi. So tungewaomba wananchi wa Kenya, na haswa nikiwa hapa mbele ya Mungu na kanisani, tushikane pamoja, tushikiliane, ndio tuweze kufanya mambo hii ya afya katika hii nchi. Usijiandikishe peke yako. Ukijiandikisha, mwandikishe mwenzako, mwandikishe baba ama umwandikishe mama kama dependent, ndio sisi wote tuweze kupata nafasi ya kupewa services katika zile mahospitali tuko nazo katika nchi hii ya Kenya. Ningeomba ukiona kuna kitu inakulemea, tafadhali, kuna wale watu wanaitwa community health promoter, muulize swali pale. Kuna wale watu wanaitwa chiefs, waulize swali pale.